Kukosa ni mtihani na kupata ni mtihani. Mtihani wa kukosa, natija inayotakikana ni uwe na subra kama hauna, na mtihani wa kupata, natija yake watakana umshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini wanadamu wanaona kwamba kukosa ndo mtihani, lakini hawajui pia kupata ni mtihani. Na mitume wa Mwenyezi Mungu walikuwa wanajua kupata ni mtihani na kukosa ni mtihani, lakini wanadamu wengi wanafeli katika mtihani wa kupata. Na mitume wa Mwenyezi Mungu pindi wakipata walikuwa wajua huu ni mtihani kutoka Mwenyezi Mungu, kama ilivyokuwa hali ya Nabillahi Suleiman alayhi salam alipokuwa na ufalme, mulkan la yanbaghi li ahadi min ba'di, alipewa ufalme na mali, hakuna ambaye atakayewahi kuwa na ufalme aliyokuwa naye Nabillahi Suleiman, haitawahi kutokezea. Na ufalme wake kiasi cha kuwa mpaka majini walikuwa wakimfanyia kazi Nabillahi Suleiman. He used to rule over them, walikuwa his subjects. Na kisa kilichotokezea ni kwamba kulikuwa na mwanamke ambaye alikuwa akiamrisha watu wamkufuru Mwenyezi Mungu. Akamwamrisha yule mwanamke njoo, na iko katika kisa Suratun Naml. Kisha akaambia